Mtu achwi kwa staili hiyo, utapata dhambi. Kama umeamua kuniacha kwa staili hiyo, nibaki na majonzi moyoni, basi hizo dhambi ambazo unajichumia ni nzito sana. Karibu kwenye Hot Zone. Ni Aslam ndo amefungua kwenye Hot Unlock ya Hot Zone leo, ya moto kabisa, kali kabisa. Of course jana usiku nimebaki naisikiliza, sijui nini kimeniku au nimekaribia kuachwa, kwa sababu ngoma ya kuachana inaitwa Mwambieni, ngoma kali kabisa kutoka kwa Aslam TZ, brand new joint baada ya ukimya mrefu kutoka kwa Aslam.
Mwambieni.
Nafahamu kwamba mnamfahamu Aslam, vibao vyake kibao mmekuwa mkienjoy navyo, na sasa hivi ana kibao chake kipya ndio tumefungua nacho kwenye Hot Zone. Unajua ngoma ambayo inapewa heshima ya kwanza kwenye Hot Zone waga inakuwa ni noma sana. Uwezo wa Aslam siwezi hata kuuelezea kwa sababu nafahamu kwa wengi ambao mmemsikia mnaufahamu uwezo wake wa kuandika mashairi, melody ni noma kabisa, na tushasikia tetesi nyingi kuhusiana na yeye kwenda kwenye record label kubwa duniani, I mean Tanzania, ambazo zinafanya vizuri Tanzania, tunatarajia zifanye vizuri duniani. So Aslam TZ, ngoma hilo hapo, nenda kalisikiliza, unyama kabisa. Hazo ndo tumeanza hivi, karibu wenzako, tunakuwepo hapa unyama big time kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi. So kutoka wiki iliyopita mpaka leo ni wiki ndefu sana, so tulikumisi kinoma noma. Eli tano niko hapa, timu yangu pia iko nyuma ya cameras, TX uko na vitu kama hivyo, so na tumekumisi kinoma, wewe umetumisi sana. Unajua utaratibu wetu ni mmoja tu, kupata burudani DJs tofauti tofauti, na leo niko na DJ Noma, DJ Faizox hatari, na show letu kale linapewa nguvu kabisa na Cheza Pesa. So utaratibu ni mmoja wazee. Leo nina pesa zenu nyingi sana ambazo zipo hapa kwenye Cheza Pesa. Najua mnafahamu utaratibu ambao pia sasa hivi unapita hapo chini kwenye TV yako ni kucheza pesa. Buku lako la Kitanzania tu linaweza kukufanya ujishindie ndinga mpya kabisa, au sio, mwisho wa mwezi huu. Lakini pia utaratibu ni mmoja tu, kwa sababu wenzako wanashinda kila dakika, kila sekunde, kila saa, kila siku. Sasa hivi pia tu kuna washindi ambao wanacheza na wanaenda kujishindia sasa hivi. Utaratibu ni mmoja tu, chukua simu yako kwa kuwa unatumia mtandao wa Vodacom, ingia kwenye menyu yako ya M-Pesa. Kama unatumia Yas, ingia kwenye menyu yako ya Mixx by Yas. Kama unatumia Halotel, ingia kwenye Halo Pesa yako. Kama unatumia nini nyingine na mitandao yote, sijui Airtel, ingia hapo kwenye menyu ya malipo. Nenda kwenye kulipia bill. Ukilipia bill hapo utaenda kwenye namba kufanya malipo kwenye kampuni, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 321111, 321111, na kumbukumbu namba hapo weka 222. Tuma buku lako tu ambalo litakufanya ujishindie, na washindi wanapatikana hapa, washindi wanatoka Hudson. Najua wanangu, utaratibu ni mmoja, na mmeona hiyo swala la kushinda ndinga. Kuna watu wananiambia mimi sasa heli unaniambia nicheze zaidi ili nishinde gari, natoa wapi pesa? Anza kucheza buku lako, buku lako unaweza ukaibuka mshindi hapo kwenye draw ikichezeshwa, alafu ukapata mtaji wa kuchezea gari na mtaji wa kula leo, au sio? Unyama ni mmoja tu, cheza Cheza Pesa sasa hivi na wenzako wenye mwezi tunacheza hapa. Nimekwambia niko na DJ noma kabisa, ni DJ Faizox, mmoja kati ya ma DJ hatari ambao wamekuwa kutokea kwenye platform hii, na ninyi ndio mmemfanya afike sehemu ambayo anaendelea kufika leo. Faizox wagwan, karibu tena Ujanjani.
Ni aje my brother?
Of course wewe ni nyumbani.
Kama kaa. Sure.
Tunapishana tu siku ambazo upo na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Unyama sana. Hongera kwa hatua kubwa ambazo unaendelea kuzipiga.
Asante ndugu yangu.
Sasa hivi ni meneja, au sio? Unyama kabisa. Natamani turudi kwenye siku ambazo hakuna aliyekuwa na kuona. Wewe ulikuwa unajionaga nani?
Kwa mimi nilikuwa najiona kwamba ni DJ ambaye nitakuja kubadilisha tasnia ya DJs.
Ukiwa unamaanisha nini?
Umeona? Lengo kuu ilikuwa ni ku create experience kwa DJs tofauti tofauti na ku create nafasi kwa DJs mbalimbali ambao hawana nafasi ya kuonesha usubutu. Umeona? Kwa sababu nilikuwa najiona ni DJ ambaye nitakuja kutambulika kwenye tasnia ya DJs.
Yeah.
Ya, ndio hivyo ndugu yangu.
Faizox, tumeshawahi kuzungumza mambo mengi kuanzia mwanzo mwa career yako.
Yeah, sure.
Nikija kupiga hesabu, ulikuwa na kila sababu ya kuacha kuwa DJ. Lakini sijui kwa nini uliendelea na nini ambacho kilikufanya uendelee na DJing wakati ulikuwa na kila sababu ya kuacha?
Cha kwanza nilikuwa naona kuna bado Tanzania hatujakuwa sana kwenye nini? Kwenye masuala ya DJ. Kwa hiyo nilikuwa nikifikiria nikiona bwana mbona tu kama tu sisi ndo vijana tukiacha DJ, tukiacha kufanya DJ mbona kama DJ utaenda kufa kabisa. Kwa hiyo ile lengo la kusema kitu kile ikabidi niwe naendelea tu kuonesha vitu vipi ili na ma DJ wengine ambao walioko sehemu mbalimbali waweze kufanyaje?
Kuona kwamba DJ kumbe kweli ni kazi. Ya, kwa sababu sisi ndo vijana, sisi ndo tunaokuwa. Unaweza ukasema bana mimi naacha UDJ alafu tukategemea kile JD kile nao ndo mlio unaondoka hivyo. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaweza ku create zile nafasi, kusubutu, umeona, kwa DJ mbalimbali na DJ game yetu ikakua.
Good. Na natamani kujua, so kwa wakati huo wewe umekuwa ukitafuta nini? Umekuwa ukitafuta nafasi au umekuwa ukitafuta uthibitisho kwamba unaweza?
Kipindi cha nyuma nilichokuwa natafuta ni nafasi, kwa sababu uthibitisho nilikuwa nao kwamba nilikuwa nikienda nikipiga sehemu watu wanaona kazi yangu nayoifanya. Kwa hiyo ilikuwa lengo kuu ni kutafuta tu nafasi kuweza kuwafikia watu wengi kwa muda mmoja. Na nimeweza kufanikiwa katika kitu hicho.
Kupata nafasi.
Yeah, sure.
So nafasi umeipata, kuna mtu alikopo nayo au ni nini hiyo nafasi ambayo pia tunaisema? Kuna mtu alikopo ameishikilia nafasi yako au ilikuwaje kuwaje? Nafasi ambayo ulikuwa unaitafuta ni nini na umeipateje?
Huwezi ukasema kwamba nafasi kaishikilia mtu wakati hujaonesha uthubutu, umeona, wa kufanya kile kitu na hujaweza kukaza kwenye game. Umeona, unaweza ukasema tu fulani yuko hivi fulani, hamna kitu kama hicho, umeona. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kupambana, umeona, na ukishapambana unaweza kuonekana na ukapata nafasi.
Sure.
Sure.
Unyama. So nafasi iko kwako. Yaani iko mikononi mwako, sio kwa mtu pia.
Yeah. Ndio bro.
Yes. Na nafasi ya kupata burudani pia iko kwako, kwa sababu wewe ni mtaalamu kabisa wa kupata nafasi, na nafasi ya kushinda pia Cheza Pesa iko kwako. So utaratibu ni mmoja, unapita hapa kwenye scroll yako, fuata maelekezo, ingia kwenye menu yako ya malipo ya mtandao wowote wa simu ambao unatumia, alafu nenda kwenye kulipia bill, ingia kwenye namba ya kampuni hapo, weka 321111 kinyamwezi kabisa, kumbukumbu namba weka 222, utakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda na unaweza ukawa mshindi sasa hivi, kwa sababu mshindi anapatikana kila dakika, kila saa, kila sekunde. Na sasa hivi tu kuna mtu anayecheza Cheza Pesa sasa hivi duniani hapa Tanzania anaondoka na mshindi, anaondoka na kitita chake. So unaweza ukawa wewe, au sio? Na natamani mshindi atoke Hot Zone, washindi watoke Hot Zone. Sio Hot Zone ndo mabingwa. Yeah. Unyama ni mmoja pia, utaratibu ni mmoja. Tuma ujumbe wako mfupi kupitia code za kijanja hizi hapa, tuambie ngoma gani unataka kuisikia, ngoma gani unataka kuitazama vizuri. DJ Faizox ataipiga, na kama kuna ngoma ambazo ulikuwa hujazichagua na amekupigia, wewe furahia tu kwa kutuma ujumbe wako mfupi kwamba wewe nimeenjoy kinoma noma. Huo utaratibu pia unaweza kuutumia kwenye DM yake DJ Faizox. Dondoka pia hata DM yangu kama umefurahishwa na mengi ambayo unataka kuniambia, pia dondoka DM. Hii is L5, andika L5, L5 kwenye mitandao yote ya kijamii inapatikana hivyo Kinyamwezi big time. Ujanjani HQ TBC2, andika 2 digital TBC2 online. Hivyo tu unatupata. Hamjapenda? Mimi nimependezewa na huduma yenu. Faizox, tupe huduma yako si tu enjoy sasa hivi. Mimi ni L5. Nimekiu nao. Mambo mko poa eh? Unyama. Msipige kelele sasa kwa sababu ndakuwa sipendezewi na hizo tabia Godfire. Ladies and gentlemen. Karibu kwenye show zetu za Ujanjani. L5 niko hapa kuhakikisha najumbika na jumbe zenu fupi. Hivi kujumbika ni lugha gani? Hii inaitwa kiL5.
Kujumuika.
Ni kujumbika hiyo nimeisema. Obedi kutoka Nyambangwa yuko live na sisi. Esther pia yuko live. Shomari kutoka Manyoni yuko live na sisi. Esther anatokea Singida yuko sawa kabisa na sisi. Wema. Ibra anaomba nyimbo ya Rayvanny inaitwa Moyo. Hizo umezipiga. Anaitwa Rabia kutoka Pwani, aina noma. Pideta nimekuona, Eva nimekuona, Robi kutoka Mbezi nimekuona, DJ Ashraf nimekuona, Fox kutoka Morogoro nimekuona live kabisa, Teddy nimekuona sana, mwanangu Mondi nakuona pia. Huyu anaomba ngoma ya Zuchu I love you, anaitwa Happiness. Namuona pia Shakira. Mambo zenu, naitwa Mama kutoka pande za Dar es Salaam, naomba wimbo wa Mbosso unaitwa DJ. Haina noma. Huyu anasema nakuona eti. Haina noma mwanangu, mwenyewe nakuona. Wewe nani? Afu umesaidia juu. Haina noma. Mimi naonekana jamani, nipo kwenye TV ili mnione hata msijali. Anaitwa Dani anaomba wimbo wa Sugar MARIOO. Anaitwa Like Cutie anaomba nyimbo ya Ricky Tones inaitwa Usiniache. Anaitwa Raymond anaomba nyimbo ya Dulla Makabila na Jay Melody inaitwa Kidonda. Haina noma. Huyu anaitwa Nasikia anatoka Mwanza. Zuchu anaomba ngoma ya Zuchu inaitwa Aya by Witi. Anaitwa Shaluku Ayaz, namuona pia Jay wa Mwanza Mwanza, namuona pia Elias, namuona pia Mama G, namuona Simon Mkobo kutoka Dodoma, Jordan kutoka Turiani, namuona Joviet, namuona Mose, namuona Brian, namuona Rajabu kutoka Kigoma.
Huyu anaitwa Maria, anaomba wimbo wa MARIOO unaitwa Mombasa. Teofista kutoka Singida yuko live na sisi sasa hivi, haina noma. Damson unaomba ngoma ya Dulla Makabila na Jay Melody inaitwa Kidonda. Huyo mchizi anajua kichizi, nisome kama Fuse D, unajua sana mchizi, unajua kichizi. Francis, kaka ndo kujua mpaka utukoole. Una shida gani? Mishangazi. Da. Lazima uanze kukohoa. Anaitwa France kutoka Njombe. Auson pia yuko live na sisi. Fei Kirian yuko live na sisi. Msauzi wa ukweli anatoka, anaomba ngoma ya Ibra, tumewazika. Hivi Ibra huwaga anaandikia nini? Unajua namsikiaga Mbosso na uelewa uwezo wa Mbosso, lakini kuna muda nikimsikiliza Ibra da.
Ibra noma.
Alafu nimekumbuka Faizox sasa hivi umeshakuwa kwenye upande ambao wewe ndo unaamua kuwapa nafasi, ama upo kwenye upande ambao unawapa nafasi vijana wenzako, DJs wenzako. Ni kitu gani ambacho umegundua sasa hivi unakizingatia na mwanzoni ulikuwa ukijui?
Kwenye swala la speech, kwenye swala la kuongea au kutoa experience kwa watu. Kwa zamani nilikuwa sijui, nilikuwa najua tu labda maybe DJ kazi yake tu ni kupiga mziki tu, hataki maybe sometimes kutoa labda speech kwa wenzake, kuwapa experience waweze kuelewa. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu nimeweza kuimprove kwenye hilo swala la kutoa nini, kutoa speech kwa wengine na wengine wakaweza kunielewa na wakafanya vizuri kama mimi. Yeah, sure.
So sasa hivi unavyompa DJ nafasi, unakuwa unazingatia nini, awe na nini na kitu gani unakuwa unakitafuta shortly?
Yeah. Ili DJ nimpe nafasi, kwanza anatakiwa awe na nidhamu, umeona? Awe na nidhamu maana yake inaweza kaa nikamtafutia gigi sehemu. Let's say nikamtafutia Kigamboni wapi. Awe na nidhamu ya muda, umeona? Ili aweze kufika pale kwa muda, aweze kufanya vitu vyake ili kesho au kesho kutwa aweze kuitwa tena, umeona? Kitu kingine kwenye masuala ya kuchange playlist, siwezi nikakupa gigi kila wiki unarudia yale yale, unarudia. Sasa una tofauti gani na let's say, siwezi kaongea vibaya tofauti gani na official DJs, kwa sababu official DJs unakuta sometimes anarudia anachoka, si unajua? Kwa hiyo ndio maana ukipewa guest wewe kafanye kweli. Kwa hiyo ndio maana unaona vijana wengi sasa hivi walivyo wananikubali sana kwa sababu ninawapa experience. Wakina Agi the DJ wanielewa sana ukitamka jina langu, nawapa experience vijana wangu wote hao wanaelewa sana kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji uelewa mkubwa.
Vijana wako. Yeah.
Hii ni taaluma kama taaluma nyingine na ni tasnia kubwa kabisa tukizingatia.
Sure. For sure.
Yeah.
Unyama sana. So utaratibu ni mmoja. Naitwa DJ Faizox, najua ndo unaenjoy kumtazama sasa hivi, na sasa hivi nataka ucheze pesa. Nimewaambia napenda kuona washindi wengi wakiwa wanatoka Hot Zone. Hey, washindi wanapatikana Jaba toka lini? Hebu washindi watoke Hot Zone sasa hivi wazee, kabla watu wa Jaba hawajaja. Watu wa Jaba wakija wanashambulia au vibaya mno. So wanangu ambao mnatazama Hot Zone sasa hivi, cheza pesa ili ushinde pesa. Unajua kabisa kuna gari mpya kabisa mwisho wa mwezi huu nishawaambia, kila siku nawaambia na siku zinaendelea kuyoyoma. So cheza kadri unavyoweza, cheza unavyoweza, kila wakati, kila dakika, washindi wanapatikana hapa. Taratibu tu ni mmoja, ingia kwenye menyu yako ya malipo sasa hivi ya mtandao wote ambao unatumia, iwe M-Pesa, iwe Halo Pesa, iwe ni Mixx by Yas, iwe ni nini Airtel Money, ingia hapo kwenye menyu ya malipo, alafu nenda kwenye kulipia bill, kwenye namba kampuni hapo weka 321 111, 321 111, na kumbukumbu namba weka 222. Tuma kiasi kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Cheza unavyoweza, hairuhusiwi kucheza na walio umri chini ya miaka 18, na unatakiwa tu kucheza kistaarabu. Taratibu ni huo, maelekezo ni Lula, maelekezo ni Level City. Ladies and gentlemen, DJ Faizox ndo anazipiga sasa hivi. Let's go my brother. Bomba bomba dia Duri Sax brother man, hatari kabisa. Bomba bomba dia na bomba letu dia hili limewaka kuanzia saa 12 mpaka sasa hivi. Ndege kubwa, injini kubwa kabisa ya burudani ilikuwa ikikungurumwa, inaungurumwa, inaungurumweje sasa? Ni inaunguruma kuanzia saa 12 mpaka saa hii, na DJ Faizox ndo yuko hapa akiwa anahakikisha anawahudumia burudani nzuri kabisa. Na pilot wako hivyo, unaenda kama pilot au unaenda kama attendant? Wewe unatupatia burudani, kazi yako ni kutufanya tujisikie raha.
Sure.
Wakati L5 niko hapa, magari yuko chooni kule, anahakikisha watu wanapata huduma vizuri, toilet unyama kabisa, au sio? Na moja kati ya sifa kubwa ya Tanzania ni namna gani ambavyo tunashirikiana kwenye shida na raha, au sio?
Sure. Sure.
Tunasaidiana, watu tunaombana misaada, tunasaidiana, au sio?
Sure mama.
Unadhani ni kitu sawa au ndo chanzo cha kusababisha watu kuwa tegemezi?
Ni kitu sawa. Yeah, kwa sababu kuna siku pia utakwama, utamtafuta L5, bwana uko wapi?
Yeah.
Yeah, naomba unisaidie kitu fulani. Vitu kama hivyo. Vile vile usiwe sana ndo kama hivyo, ukionekana sana kila siku na nani itakuwa ni noma. Kwa hiyo cha muhimu kushirikiana na kufanya kazi pia. Yeah, ili usiwe tegemezi pia. Kwa sababu unaweza kuwa unaomba kila siku afu watu wakakuona kweli ni tegemezi, lakini sisi kama Watanzania sote tunapaswa kushirikiana, kuungana mkono pale ambapo mwenzako kafeli na mambo yanaenda kama hivyo ndugu yangu.
Safi. Safi. Hata anapofaulu pia tuungane mikono, sio tuunga mikono tukifeli.
Yeah, sure. Kunaita kwenye raha na nini?
Shida na raha, raha na shida, au sio?
Sure.
Unyama kabisa. Na najua ndoto zako ni kuja kuhakikisha unawasaidia vijana wengine kama ambavyo umesema pale mwanzoni wakati tunazungumzia. So natamani kujua miaka 10 ijayo kama utakutana na kijana mwenzako, DJ mwenzako atasema Faizox ulibadilisha maisha yangu, utatamani hao anayezungumzia kwenye engo gani? Ulibadilisha maisha yake kwenye nini?
Kwenye lengo la create experience, nimefanikiwa ku create experience kwa vijana wengi, hususan kwenye masuala mazima ya kwenye hii tasnia yetu. Ukiangalia vijana wengi walikuwa wanaona labda uoga wakiingia media, umeona. Lakini wakinicheki, bwana mimi naenda kuanzia wapi, naenda kuambia bwana usiogope, umeona. Na wapa ile awareness wakiwa hapa, wakiwa bwana jamii nifanye hichi, alafu mwisho wa siku tunaondoka kama hivyo.
Sure. That's it. Na hivyo ndo ambavyo amemaliza. Najua aliwaongea mengi leo, utakuwa umejifunza vingi, utakuwa umeenjoy pia, kwa sababu wewe kuna subiri tu kupata muziki, umeupata vilivyo. Playlist kali kabisa imefungua Jumatatu heavy, na hivyo ndo tunafanya Hot Zone. Kesho pia tunaye DJ Noma kabisa, atapiga ngoma zake hatari. Usitoke kwenye TV yako. Hivi ndo tutafanya pia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, usitoke kabisa. Lakini pia utaratibu wa kucheza pesa endelea kuuzingatia, kwa sababu mshindi nimekuambia Hot Zone natamani nitoe washindi. Kesho nitakuja kutangaza mshindi wa leo, na kesho pia nitatangaza washindi wa kesho. So unaweza ukawa wewe, endelea kucheza sasa hivi, cheza pesa. Utaratibu ni mmoja tu, ingia kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wote wa simu ambao unautumia. Tuma pesa yako hiyo buku lako kwenda namba ya kampuni 321111, 321111. Kumbukumbu namba weka 222. Kinyamwezi kabisa utakuwa unajishindia pesa zako za kutosha, kwa sababu washindi wanapatikana kila siku, kila dakika, kila sekunde. Unaweza ukapata hela ya msosi wa usiku wa jioni, au ukapata hela ya kumtumia mamtu sasa hivi, jambo likawa jepesi kama ambavyo Brown analifanya. Jambo dogo kabisa, unyama kabisa. This is Hot Zone. Tukutane kesho wazee. Nawapenda kinoma noma. I'm proud of you. Ah, you are proud of me.